Mouth. Verse 3. Now all the flocks would be gathered there, and the
Amen. So I want you to jump up to 30, 31. 29, 31. Tunarukaruka, halafu tutaingia hiyo 30, halafu hapo chini tutamaliza tu. Amen.
30, 31.
Kama iko hata ya Kiswahili, hata kama iko ya Kiswahili unaweza soma. Na itakuwa vizuri.
31, the Bible says,
Nafikiria nyinyi wote mnajua hiyo lugha ya Kiingereza, si ndio?
Yes.
Yeah.
when the Lord saw Leah was unloved, he opened her womb, but Rachel was barren. So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, "The Lord has surely looked on you by affliction."
Amen. Wachie hapo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo umeniruhusu tu Bwana, mimi ni mchanga, nimesimama mbele ya watoto wako hawa kwa sababu ya neno hili. Baba, naomba neno hili mahali inaenda kuingia iwe na rutuba, imee. Unipe kibali, ni neno yaliyo yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Hapa maandiko yanasema Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Salimia mtu mwambie wewe ambaye hukupendwa Bwana amekuona. Maandiko inasema kwamba Bwana akaona Lea hakupendwa. Amen.
Amen.
Na akafungua tumbo yake. Haleluya.
Amen.
Usiku wa leo kuna mtu mahali hapa tumbo yake inafunguka.
Amen.
Maisha yake inafunguka.
Amen.
Kazi yake itafunguka. Huduma yake itafunguka.
Amen.
Nini tu mnisaidie tu kusema amen. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana makofi. Maandiko inasema kwamba akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Kuna vitu mbili nataka kuongelea kuhusu kubarikiwa na madhabahu. Nani alikuwa baba ya Yakobo? Isaka. Nani alikuwa baba ya Isaka? Abraham. Abraham akaoa mwanamke anaitwa nani? Sara, akawa ama Sarai. Amen. Na maandiko inaniambia kwamba Sara hakupata mtoto kwa miaka 90 na za alikuwa amechukua mfanyakazi ili apate mtoto. Amen.
Amen.
Kijana wake pia alipopata ilifanyika hivyo. Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni madhabahu ya kisasi ya nani? Ya Ibrahimu. Hapa tunaambiwa Ibrahimu ni baba wa imani. Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi? Eh? Halo?
Hello.
Hey, hiyo klasi unaona vile imelala. Naweza amuru Mungu aachilie umbu wa ume saa hii. Sema amen. Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi? Ibrahimu alikuwa na wamama wanawake watatu. Mmoja anaitwa nani? Rahel, anaitwa nani? Sara, Ketura na Hagar. Kuna mtu hivyo hiyo madhabahu. Mungu mwenyewe alifunga tumbo ya Sara. Lakini maandiko inasema Lea hakupendwa. Na maandiko inasema Yakobo alipoenda kufanya kazi alikuwa anafanya miaka 7 kwa sababu ya Raheli. Lakini maana alikuwa mdogo, akaambiwa hautachukua kabla mkubwa. Haleluya. Maandiko inaniambia kwamba na Raheli, Lea hakupendwa na Yakobo, maana alimpenda Raheli. Maana Lea alikuwa na macho iko na kengeza kengeza hivi, lakini Raheli alikuwa kamrembo kama wewe. Lakini naye tumbo yake ilikuwa imefungwa. Haleluya. Neno la Bwana linasema kwamba wakati Bwana alipochungulia akaona huyo Lea amechukiwa, huyo Lea amelia, huyo Lea mama mkwe amemkataa, akafungua tumbo yake. Inanena na mtu usiku wa leo ambaye amekataliwa, ambaye amechukiwa, ambaye anatukanwa. Bwana anakuona, Bwana anafungua tumbo yako, Bwana anafungua maisha yako, Bwana anafanya Makofi kwa jina la Yesu. Mimi nahubirianga kanisa ambayo iko live. Mochari peke yake ndio watu wamenyamaza na kwa bank. Maana pesa ipendi kelele. Na waliokufa pia wapendi kelele. Wametulia, sema amen. Wewe uliye hai, maandiko nasema piga kelele. Haleluya. Maandiko inanielezea hapa wakati Mungu alipomuona huyu mwanamke anaitwa Lea, Bwana akafungua tumbo yake akapata mwana. Inatangaza kwa jina la Yesu, wewe ambao umekataliwa ukapate mwana, ukapate kunachotaka katika mkesha wa leo. Hautatoka kabla hujabarikiwa, hautatoka na kifungo, maana vifungo vyote inavunjika kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kifungo ya aina gani, haijalishi ni madhabahu ya baba yako, usiku wa leo inakatika, usiku wa leo inakuachilia, usiku wa leo inasambaratika. Hello. Raheli akakumbukwa. Oh, mwanamke mmoja nakumbukwa hapa mahali hapa leo.
Amen.
Kuna mtu mume wake ampa amani, hutapata amani. Kuna mtu umeoleka unachekwa, makicheko inaondoka. Haleluya. Maandiko inaendelea kwa haraka, inasema Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Hey! Haleluya. Mwanamke usiyekuwa na mtoto, mume wako atakupenda, maana itawezekana hata mwezi wa 7 haitapita kabla kitu haijatendeka. Inatabiri katika jina la Yesu, wewe ambaye umechekwa na Penina, wewe utafurahia, wewe utashangilia, hiyo tumbo imekubalika. Bwana amesikia teso lako. Bwana amenituma mahali hapa itabirie mtu mmoja ambaye amekataliwa, ambaye ameteswa, ambaye amechukiwa, apate kuwa huru kwa jina la Yesu. Halo. Upande huu watu wapigi makofi sijui kwa nini. Haleluya. Wewe sema amina kubwa. Mtu angeendelea kusoma hapo. Haleluya.
Amen.
Andiko inasema akamuita nani? Alimuita nani?
Rubeni.
Akamuita Ruben. Maana yake maandiko inasemaje? Oh, iko na Bluetooth hiyo. Oh, kama iko na Bluetooth mtanitafutia ka praise kamoja baadaye. Maandiko inasema hivi. 20 ngapi hiyo tuko hapo?
32.
32.
So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben. For she said, "The Lord has surely looked on my affliction. Now therefore my husband will love me."
Tuko wapi hapo?
33.
33.
33.
29 33.
Then she conceived again.
Patia Bwana makofi.
Amen.
Lea akapata mwana tena. Oh, unatoka kwa mkesha ukiwa na baraka mingi, hautaenda na baraka kidogo kidogo, maana maandiko inasema na Lea akapata mtoto tena. Wewe unayetaka mtoto, Bwana akifungua tumbo, wacha kuweka breki. Saa kama huja, yani saa ni kama wewe ndio unajaza Kenya peke yako.
Rudia tena.
Halo?
Amen.
Sasa unajua watu nionea. Haleluya. Kama unanipenda pigia Yesu makofi. Okay. Mungu wale wanipendi wewe uwachukie. Sasa pigia Yesu makofi kama unanipenda. Haleluya. Lea akapata mimba tena. Hii maneno ya kuzaa mtoto mmoja na akikufa. Halo? Wadada, asifiwe Yesu. Kwetu sisi tumezaliwa wanaume 10. Tukipiga parade, Ruto anapita akiangalia namna hii. Tunasema mzee, kagua gwaride mzuri. Ukipita kwa mama yangu lete kinyokonyoko, anakuuliza ulinisaidia kuzaa. Kwanza usilete, usinilete. Tukipiga parade mzuri, 10 men. Naonaje na msichana mmoja? Mungu nisaidie nizae 15. Timu ya Arsenal. Sema amina.
Mnawekanga inaitwa sijui inaitwa aje? Oh, dunga. Yeah, iko na jina mzuri leo nimepata. Siku ile ingine mliniambia ingine inaitwa dunga. Wale wote mmeweka dunga kwa jina la Yesu i expire.
Amen.
Waseme amen.
Amen.
Sikia. Taarifa inasema 85. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema watoto ni wa baba na watoto wanakaa kwa mgongo ya mzee. Nitakupiga kofi wewe, niangalie mzuri, fungua macho. Haleluya.
Amen.
Watoto wanakaa kwa mgongo ya nani?
Kwa viuno za mzee.
Kwa viuno vya wazee. Yes. Inatoka kwa wewe umeweka watoto kwa magoti, utaseeka hadi nitakupiga kofi. Kwenda upate hujaoa hapa next kesho utaona. Kila mtu anaoa sahi. Sema amen. Patia Yesu makofi. Maandiko inasema mtumishi, endelea. Angalia Lea alipofungua. Endelea mtumishi wa Mungu.
Akapata mimba naye akazaa mwana akasema, kwa sababu Bwana
Akasema, kwa sababu Bwana amesikia akanipa huyu tena, kwa hivyo Ninamuita Simeoni.
alisikia kwamba tena huyu mwana, kwa hivyo ninamuita Simeoni. Akapata tena mimba.
Patia Yesu makofi Bwana. Akapata tena
mimba.
Hawa ni wanaume watatu.
Naye akamzaa mwana akasema, Sasa afadhali mume wangu
Akasemaje? Patia Yesu makofi hapo. Sasa afadhali mume wangu sasa tutatembea,
ataambatana nami, kwa sababu nimemzalia mwana wa tatu.
Kwa sababu nimempa jamaa watatu.
Kwa hivyo ninamuita Lawi.
Kwa hivyo Akamuita Lawi. Wewe unazanga mtoto unamuita nani? Wewe ukizaa, huyu mama alikuwa anazaa anakuja na sababu. Akizaa anasema sasa Mungu nimekushukuru kwa sababu adui wangu ananyamaza. Wewe unazaa nani?
Kaini.
Akianguka Wepukulu. Akianguka Kaini. Akianguka Mutuko. Akianguka Brayo. Akianguka Kababa. Akianguka wewe Simiyu. Majina Simiyu ni jua. Ama wewe ndio Simiyu. Pole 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 pole, si wewe. Haleluya. Wacha Bwana Yesu makofi. Huyu mama alikuwa anapata, anatoa sababu, anamuita Simeoni, anamuita Ruben. Haleluya.
Amen.
Wakati unazaa, unajua watu wengi hapa wanateseka kwa sababu ya majina.
Amen.
Uliitwa jina ya babu yako alikuwa mganga, haujavunja hiyo madhabahu. Umeokoka lakini bado wewe ni mganga. Umeokoka lakini ile usharati ya shosho yako hauachi. Umeokoka lakini abortion unatoa kama Fuliza.
Amen.
Hapa hakunanga amen.
Amen.
Hata msiposema amen, mimi ni bishop na mbinguni tunakutana.
Amen.
Kesi tutafanya huko. Endelea mtu wa Mungu. Hawa ni wanaume wanne, watatu. Twende.
Akapata mimba tena.
Shika tumbo yako, sema napata tena.
Nitapata tena.
Kijana wangu si ushike tumbo. You know, Ng'ang'a ni komanda na mbinguni Ng'ang'a ndiye atakuwa na kifunguo, usilete kinyokonyoko. Wewe ndio uko na thermometer ya kupima damu ya wachungaji. Shut up. Wewe unajua Mungu ndiye alimuita akiwa wapi? Uende kanisa, mimi hata Ng'ang'a hajapiga, apige kabisa. Huko alisema si kanisa. Huko ni military camp. Ukienda unaenda huko ni jeshi. Usipeleke kinyokonyoko huko. Patia Yesu makofi. Akapata mimba tena.
Naye akazaa mwana.
Akazaa mwana tena.
Akasema, Wakati huu nitamsifu Bwana.
Akasema, angalia. sasa, wakati huu Sasa nitamsifu Bwana. Wakati imefika, wapendwa, utaenda kubarikiwa. Kuna sababu yako katika mkesha, utaenda nitamsifu Bwana, maana kuna jambo kwa maisha yako itaenda kubadilika. Historia ya kwenu wewe ndio utabadilisha. Maisha ya kwenu iko mikononi mwako. Lea akasema wakati huu sasa Nitamsifu Bwana.
I will glorify.
Haleluya.
Amen.
Endelea. Hawa ni Wanaume wanne.
Wakati huu naye nitamsifu Bwana.
Ehe.
Kwa hivyo akamuita Yuda.
Kwa hivyo unasikia? Akamuita nani? Si Juda Iskariot. Kuna tofauti ya Judas Iskariot na Yuda. Ehe.
Kisha akawacha kuzaa watoto.
Akaweka pause kidogo. Pause. Si ati aliwacha, aliweka tu pause. Sema pause.
Pause.
Kikakaa na mtu unaona anasumbua, piga yeye kofi kidogo. Sukuma mtu, mwambie amka. Patia Yesu makofi. Akawacha kuzaa. Patia Bwana makofi. Wapendwa, baraka zinakuja mbele yako mpaka watu watashangaa. Kuna vitu vinaenda kufanyika, wengine watasema ni mapepo, lakini hakuna mapepo, hakuna chochote shetani atakupa. Kila kitu ni ya Mungu. Hata huyo shetani Mungu ndiye alimuumba. Kwa hivyo vitu shetani ako nazo, ameiba vitu ya baba yetu, na usiku wa leo lazima tutaclaim katika jina la Yesu. Patia Bwana makofi, kwa sababu akishuka hakuna pepo itakataa. Akishuka atakubariki, akishuka utainuliwa, akishuka utakuwa juu. Halo.
Amen.
Patia Bwana makofi kama unaamini. Hebu malizia mtu wa Mungu. Ehe.
Hapo ndio mwisho.
Naendelea hiyo tati sasa, hapo ndio iko maneno. Haleluya. Angalia sasa mambo vile ilivyofanyika hapo tati ndio noma sana. Patia Bwana Yesu makofi kwa sababu kunalo jambo linakuja kutokea. Huyu Lea alikuwa anachekwa. Huyu Lea alikuwa amefungwa tumbo. Huyu Lea alikuwa amedarauliwa. Huyu Lea alikuwa na macho mbaya. Huyu Lea alikuwa na sura mbaya. Lakini Bwana haoni kama vile mwanadamu anavyoona. Haleluya. Kuna watu watakuona leo ukiwaombaomba wanaona kama umeisha. Kila mtumishi mahali hapa hakuna jangwa yake.
Amen.
Ukiona mtumishi leo ako chini, usiwahi jaribu kusema ameisha. Ameisha nini? Hey, hiyo inaitwangwa jangwa ama desert. Kuna kipindi ya kukaa katika kuna muda wa kukaa katika jangwa. Hata inaweza chukua mwaka, hata inaweza chukua miaka, hata inaweza chukua miezi, hata unaweza tembea na miguu, hata unaweza vaa slippers ya blue na ya red, lakini ukitoboa, wakati utatoboa jangwa, utamuka na ushujaa, utamuka na baraka. Samsoni alikuwa kwa jangwa, huyo mwanamke Delila akimpembeleza kwa miguu mpaka wakamng'oa macho, lakini wakati ilipofika akasema, Bwana unipe muda moja, unipe masaa, just one more time, nipambane na adui wangu. Nywele zake zikamea, akamuka na nyumba mzima, akaua maadui wake wote. Inatangaza kwa jina la Yesu, wewe ambaye umenyolewa nywele, anza kumea tena. Wewe ambaye umenyolewa, anza kumea tena. Wewe ambaye unapigwa vita, inakwambia utashinda. Wewe ambaye unakataliwa, anza kukubalika. Anza kukubalika. Hello. Sikiliza nikwambie wewe mtu wa Mungu, haujuangi watu wametoka wapi. Haujuangi injili tunahubiri na uchungu kwa nini. Haujui tunalipa gharama kwa sababu gani. 2020, 2015, 2014 baba yangu alikufa na wachawi waliua, tukamlilia Mungu.
Toboa siri.
Nilikuwa ninaenda shule, mwalimu ananiambia enda fufua mifupa ya baba yako ukalete tuweke kwa lab, tutakatanga hapo school fees. Unasikia hiyo? Fufua nini?
Toboa siri.
Baba yako. Na saa hiyo ako chini wiki 3 ama 2. Wewe unaweza fufua? Ha? Unaweza kubeba hiyo kaburi? Yesu wa baraka, iya Yesu wa baraka, iya Yesu wa baraka, iya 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 iya. Sikia, machozi kuna kipindi ya kufutwa. Haleluya.
Amen.
Wakaroga boma yetu, wakafanya vituko, wakasema hakuna mwenye atazaa, hakuna mwenye atamaliza shule hapa, hakuna. Wakasema Hii boma ni nyumba ya sungura. Kwetu hata kikombe ya maji haungeweza kupata. Hata mlango ilikuwa ni matawi imewekwa. Kulala chini ilikuwa ni ngozi ya ng'ombe, ndio mattress. Hawa wanaume wote wanalala hapo. Mwenye ako huko akishika ile shuka na upande huu, ukipita na wembe inakatika. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna Mungu.
Yupo Mungu.
Ninaye Mungu katika mipango yote, hakika ninaye Mungu. Oh, haleluya.
Amen.
Sikia kitu Mungu alifanya. Hiyo kijiji yote hakuna mtu amezaa msichana mrembo kuliko mimi. Hiyo kijiji yote hakuna mtu hata mmoja amezaa watoto werevu kutuliko.
Amen.
Na hiyo kijiji yote hakuna mtu atanunua magari mazito kama sio sisi. Na hata wakinunua sasa ni bahati mbaya yetu inakuja. Na hata wakinunua sahi, nitaomba mpaka zikwame kwanza, tuzilete zetu ndio zao ziamuke.
Habari ndio hiyo.
Hawa wachawi mababu zangu, kwanza hiyo uweke kabisa, na kesho utume online. Walikufa, mwingine alikuwa anakufa dudu zikitoka. Kwetu nyinyi msechu mchawi, wewe ni mchawi ya nini? Kwetu kulikuwa na wachawi mababu zetu. Akikupoint hii anasema 30 minutes, 30 minutes you go. Kuna ule alikuwa analisha watu nyasi, anaitwa Mandwa, mnajua. Napita kwake naenda kwangu. Kutoka kwangu naenda kwa Manyuru. Kutoka kwa Manyuru naenda kwa Apostle. Tunapangananga hivyo. Huyo. Haleluya.
Amen.
Huyo mzee nilienda hivi, nikamwambia mzee, umesema tutaoa, umesema wazazi wetu utaua, babu yetu uliiba certificate zake ukasika, ukasema hiyo boma ilaniwe, na wewe kuanzia leo familia yako kutoka wewe mpaka mjukuu wa mjukuu wa mjukuu wako hakuna mtu atapata. Na nikamwambia utakufa dudu sitatoka ndio ukufe. Alikufa dudu zikitoka. Dudu alitubu dhambi mpaka watu wote alikuwa anaita fulani, mimi ndo niliua mtoto wa fulani, mimi, mpaka akatubu akakufa. Na alipozikwa nikamwambia Mungu, nyesha mvua watu wasiende matanga. Alizikwa na watoto wake, na hakuna hata mtoto wake hata mmoja. Na hiyo mashamba yake ndio tumenunua yote.
Amen.
Kwanza kaburi yake naenda kulima na gari, pande miwa hapo.
Unamiliki.
Amen.
Kwa sababu kuna Mungu. Lea alipokataliwa Mungu alimkumbuka. Hata wewe ambao umekataliwa Mungu atakukumbuka.
Amen.
Nilipokuja Nairobi 2017 16, nilikuja kwa my own cousin sister. Alilelewa nyumbani, tumesoma. Nimebeba na baiskeli kutoka Busia mpaka Uganda, magari ya baiskeli mguu. Ametongozwa kwa nyumba yangu, amepewa mimba kwa kitanda yangu. Nimekuja kwake, ninafukuzwa, nalala kwa choo miezi 3, choo za Ruben. Mtu anagonga natoka, ni kama hata mimi nilikuwa kwa choo. Akitoka narudi tena, nasimama. Mungu, na unajua Ruben huko Waluhya na Wakisii choo inaingia kwa roho, karibu nikufe. Haleluya.
Amen.
Nikateseka. Lakini Mungu aliona teso langu. Nikaandikwa mshahara ya shilingi 1500. 1500. Na hiyo nikikatiwa mboga 10 bob inakatwa. Mahali nafanya kazi nikikunywa chai kikombe moja inakatwa 10 bob. Mwisho wa mwezi nimekula yote. Mrefu, sema amen.
Amen.
Nikaanza kuuza switi, sigara, makaa, nanunua makaa ya 40 navunja vunja, nauza 10 10. So ya 40 nanitolea 70, napata faida ambao naendea tena. Na Mungu analeta customer. Siku moja msichana mwingine nikamchezea, nikamwambia, "How are you, my dear? How are you? You look good." Walikuwa Mkale. Akaniambia, "Shit, shut up, mtu wa makaa mjinga." Akanipiga na makaa pa! Hey. Sasa Mungu, ikia kila siku chapati ninone tena. Ngoja Sunday, hiyo kanisa haitakalika. Sunday washiriki. Mama anatetemeka magoti. Usiwahi dharau mtu kwa sababu uko na kitu leo. Usidharau mtu kwa sababu uko na urembo.
Amen.
Urembo yako ni takataka mbele za Mungu bila Mungu.
Amen.
Mungu anaweza kukufanya nothing.
Nikatoa 3,000 nikamwambia mama, nunulia mtoto nguo, peleka hospitali hapo. Wacha kuparara. Sikutaki. Kwa sababu hata sasa nikipewa wewe, hata niambiwe nisilipe mahari, siwezi. You are not my class. Sasa you are, wewe sasa pia ni shit. Ile wakati nilikuwa nauza makaa uliniita shit. Sasa wewe ndio shit imekuwa sana. Sababu wewe unatumiwa, you are useless and used. Kwa hivyo ukiona mtu anauza sigara, wacha kutukana. Kuna wakati wake ako kwa jangwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Lea alikumbukwa. Mtumishi, si ukumbukwe.
Amen.
Si ukumbukwe, mtu wa Mungu, si ukumbukwe. My sister, si ukumbukwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Washirika, mshike tu wachungaji mikono. Mshike tu wachungaji tu. Mimi nilianza kuhubiri kabla sijaoa. Na anointing haikupungua. Hey, watu wengine, hey, pasa na bibi, wewe kuja ukue bibi yake, wacha mdomo.
Kabisa.
Mimi mtu asile, nilianza kuhubiri nikiwa kijana kama wewe. Na ni kwanza ndio nilitoa mapepo sana, na niliwaangusha sana. Na kwanza nilikuwa, mimi nikikuombea huwezi pata mtoto msichana, unapatanga tu kijana.
Kiume. Allah.
Mimi hakuna mtu nimemwombea akapata msichana, na ukipata msichana peleka pasa mwenye alikuombea, si mimi. Mimi niliweka agreement na Mungu, nikimwombea mtu apate mtoto kijana. Leo alipata watoto wangapi? Vijana. Endelea nimalize, sababu nangojewa mahali saa hii tu natoka. Aha.
Raheli alipoona amemzalia Yakobo watoto,
Raheli unaona wivu? Salimia mtu mwambie wacha wivu. Raheli pia alipoona kwamba sasa huyu Lea amezalia mzee watoto, akaona wivu. Salimia mtu mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Akafanya nini?
Akamwendea ndugu yake,
Akamwendea huyu Lea,
ndugu yake wivu.
Akamwonea wivu, ehe.
Hivyo akamwambia Yakobo, nipe watoto, la sivyo nitakufa.
Akamwambia Yakobo, nipe watoto, la sivyo Patia Bwana makofi hapo. Wacha tuelewane na nyinyi. Namba 1 usilale. Namba 2 usilale. Namba 3 usilale. Namba 4 usilale. Na namba 5 usilale. Fungua macho, umekuja kwa mlima. Tuko mlimani. Wakati una ota ota ovyo ovyo hapa, baraka zinakupita. Angalia, kuna kitu Mungu anaenda kufanya hapa. Dakika chache tu. Kuna kifungu inaenda kukatika juu ya maisha ya mtu mahali hapa.
Amen.
Yaani nani alisema hata ukiweka tu kitu haiwezi ikauzwa? Ni nani alisema tu ati wewe ndio utaonewa? Imagine unafanyanga kila kitu kizuri. Ukienda mahali umeolewa wanakusengenya wewe. Kweli. Yaani nani alisema hiyo ujinga? Tingisa mtu mwambie nimeenda. Mwambie nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Akamwonea wivu alafu
Yakobo akamkasirikia.
Yakobo pia akakasirika.
Akamwambia.
Ongoja kidogo hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakobo alikuwa mtumishi wa Mungu, si ndio? Alikasirika au kukasirika?
Alikasirika.
Sasa wakati watu wanatukoseanga watumishi wa Mungu na wanasema wewe ni pasa, haufai kukasirika, ni ungwana kweli?
Si ungwana.
Hiyo ni ungwana?
Hapana.
Mimi hutaniletea mchezo ati mimi ni bishop sasa nakasirika, nitakasirika wewe. Hey. Nakusokota kofi. Unajua iko mapepo ingine si ya fire. Ingine nataka kuongea, ingine nataka teke, ingine nataka fire, ingine nataka kukasirika tu. Inaenda. Sema amen.
Amen.
Sasa Yakobo alikasirika na alikuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa anaulizwa maswali na mke. Anamwambia nipe watoto ama nikufe. Sasa wewe ukiulizwa hivyo utafanya nini? Semeni ukweli. Wewe ukiulizwa hiyo swali utafanya nini?
Si ukufe.
Si ukufe. Yaani ukufa tu utasema nini wewe? Unaambiwa sasa hivi nipe watoto. Eh? Utajaribu? Wewe mtumishi utafanya nini? Hakuna kitu utafanya kwa sababu si wewe umekataa kupeana watoto. Haleluya.
Amen.
Yakobo akakasirika. Akakasirika. Akamwambia, kwani mimi ni badala ya Mungu aliyefunga tumbo yako? Salimia mtu mwambie Heshimu mafuta, heshimu nabii wako. Si niliwaambia story ingine siku moja hapa, nikawaambia kuna mama alinisumbua kanisani sana miaka ingine huko. Wewe ulikuwa alikuwa Mkisii. Watu akitoa 50 bob anasema change, toa mbao. Ukiona mtu anatoa 100 anafinya, wewe usitoange hiyo. Toa mbao, toa 10 bob. Kanisa tulipe, anafinya, usitoa, toa mbao. Siku ingine nimekamatwa na wezi kwa barabara, sadaka niko nao ni mbao mbao, nikawapea. Wakaniuliza, kanisa yako ni mbao mbao pekee yake? Nikasema chukueni hiyo. Nikakasirika. Unajua nilienda nikaomba, nikamwambia Mungu, kwa sababu ya huyu mama amenitesa na ametesa, fanya tu kitu. Unajua kitu Mungu alimfanyia huyo mama? Imagine, very simple. Akaenda alikuwa mrembo, miguu, mihipusi, sijui nini, lipstick amepaka. Ehe. Wewe wacha maringo wewe. Maombi ya hao watumishi ni wachawi. Hii Biblia hii sisi ni uchawi tu iko hapo. And I will tell you right now. Nitakufundisha uchawi ya kiroho. Nikaenda nikapiga magoti usiku nikamwambia Mungu, huyu mama leo nataka uingie kwa mzee wake, fanya tu kitu. Mama akanyamba tu, akanyamba tu. Usiku akanyambia mzee. Alipigwa kofi moja nje teke. Usiku ananipigia, Bishop napigwa nini? Na mimi nikasema asante Mungu, mzee aongeze. Wacha kupigwa, alifukuzwa mpaka leo. Na nikamwambia asiwahi oleka. Akae kabisa. Utatesaje madhabahu? Watumishi tunateswa. Malandlord wanatutukana. Alafu mtu ukisema toa sadaka, finya mbao, 10 bob, nini? Amefuata, akiona umetoa anaenda asema toa change. Mpaka anakujia change kwa madhabahu. Huyo nilimalizana na yeye. Haleluya. Hajakufa lakini akirudi akiomba msamaha nitafungua yeye.
Amen.
Si ni kwa madhabahu. I'll go back to the same altar, niambie Mungu sasa fungua hii ng'ombe. Na kama sababu ni mjinga wacha akae hapo. Sasa usiseme mchungaji akasirikangi. Sema amen.
Amen.
Usitese mtumishi wa Mungu, akikasirika ni kama petrol. Atakumaliza. Huko Njenga, huko kwetu huko. Wamama wanahangaika sana kwa sababu ya kucheza. Huko ndio unapata manabii, vitambaa ya blue, vitambaa ya yellow. Huki. Na wamama mnapenda hiyo vituko sana. Hey nabii, hey. Huyu mwingine, E, R, U, V, E,
Rika.
Rika. Sasa hiyo ni ujinga. Kwanza hakuna spirit inaitwa rika. Ni Kiswahili ri plus ka ni rika. Wapi roho hapo? Wapi roho?
Hakuna.
Wapi roho? Mimi nimefundisha ri plus ka.
Rika.
Mwache hapo. Kama hujui kuomba na roho usijaribu niambia hapa ka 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 plus ka ni kaka. Wewe omba tu na hiyo kikamba yako. Mungu atakusikia.
Sure.
Mtu baya mungea. Toa viatu riswa, riswa kanyaga kabisa. Haleluya. Patia Bwana makofi hapo. Maandiko inasema Yakobo akamwonea mke wake wivu, akakasirika. Akasema mimi ni badala ya Mungu nimekufunga. Lakini baadaye Mungu alifungua pia Raheli tumbo. Ninaongea kufunguliwa. Ninanena mtu kufunguliwa. Hata kama umewekwa kwa chupa, asubuhi ya leo hiyo chupa inapasuka kwa jina la Yesu. Hata kama umekuzika kwa kaburi, ndani ya hiyo makaburi inakutoa kwa jina la Yesu. Wale mmesema amen, mutoke. Wewe ndio hujajua kukalia mchawi. Unajua mimi nahurumianga tu watu. Wewe ndio nitakufundisha. Nitakufundisha wewe. Rudi tu tukae dakika mbili, nitakufundisha. Ufinye tu mmoja. Mimi nikijua tu unanipiganga vita nakaanga na kuangalia, alafu ndakaa nikupangie. Nakupangia, ndachukua hiyo majina yako niandike tu, nichukue shindano nikudunge macho. Nikudunge. Mungu ina dunga dunga hiyo matako yake, dunga Na itatendeka hivyo kiroho. Unaanza kwenda tu hivi ni kama dudu zimekukula. Na utatembea hata uende kwa ng'ang'a kupige kofi. Huwezi funguliwa mpaka urudi mahali ulikosea. Na kitambo ufike kwa ng'ang'a utakuwa umeumia sana. Wewe wacha hiyo mchezo mnacheza na wachungaji. Haleluya.
Sema amen. Mnaanza kuniangalia aje kwani mimi ni Alshabab? Sema amen. Wana hii watu. Wewe wacha kusumbana ati mtu anasimama na kusumbua. Anakusumbua nini? Mimi nitakuja nikae saa 8 kamili na niwakishe taa niulize Mungu kuhusu wewe. Nitakukata na kisu, wembe, kila nitakunyoa, nitakuchora hivi, nikuchore ni wewe vile uko na nikunyoe kabisa. Mtumishi wa Mungu Yakobo alifanya uchawi. Twende kwa hiyo uchawi uone nimalize. Hiyo hiyo hiyo, wacha tuache kuzaa. Yakobo alibarikiwa, wanawake wake walizaa mpaka ng'ombe. Wewe unacheza mtu, wanawake wanazaa mpaka na wajakazi wote wanazaa, mpaka ng'ombe zake zote zinazaa.
Mifugo inazaa.
Yaani wewe unacheza na hiyo mafuta. Wewe unacheza na hiyo mafuta. Mchawi mmoja alienda kumroga, anaitwa nani, Pastor Irene? Hata mjui nani aliroga Yakobo? Eh? Anaitwa Balaam. Akaenda kwa Balaam, akatoa madhabahu, akapanga ng'ombe na kondoo, akaenda msituni kulaani. Mungu akamwambia, sikiliza wewe mjinga hii, ile nimebariki hutagusa. Badala ya kulaani, akaanza kumbariki. Ninapindua midomo yote ambayo inalaani maisha yako, badala ya kulaani inapinduka, inaanza kunena baraka, inanena afya, inanena kuinuliwa, na itendeke kwa jina. Sema amen.
Amen.
Angalia vile Yakobo alivyomfanyia anko yake Laban. Hiyo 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 30 Genesis. Wacha nikuonyeshe. Twende huko chini kabisa. Hebu we anza 39. Ninamalizia sasa hapo chini. Juu hii story ni tamu sana. Na wewe ukiwa nyumbani pia ujenge madhabahu, ujifanyie ibada. Jifanyienge ibada before uende kwa mtumishi, jifanyie ibada. Kaa kwako, kaa chini. Ulizana na Mungu, huyu adui nitafanyana na yeye nini? Mimi kuna mtu naweza muombea, kuna mtu naweza nyamaza, maana jua hatafika hapo. Atagonga mwamba tu. Lakini nikiona amekuja sana, ai, huyo mama bwana. Unacheza mtu ana pollute tu kidogo tu. Msana anasema enda kabisa Luere.
Wanyama wakapata mimba.
Unasikia? Hata wanyama wakapata nini? Unacheza na ile mafuta Yakobo alikuwa nayo.
Mbele ya hizo fito wakazaa wanyama walio na mikia.
Hebu tuanze tu 35 hapo ndio hiyo story ikuje mzuri. Inasema basi